Nasabir Islamic Center, ujumbe wa leo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla, lakini pia kumwombea ziada ya rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tena Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha na kutupa kuwa ya kuweza kukutana tena katika darsa yetu adhim ya Ijue Funga ya Ramadhan, na leo biidhnillah tutakuwa na maudhui ambayo inafungamana kadhalika na funga ya Ramadhan, maudhui ya al-i'tikaf. Tunaizungumzia i'tikaf kwa sababu i'tikaf ni ibada ambayo kwamba ubora wake uliokuwa mkubwa zaidi inafanyika ibada hii sana katika kipindi cha Ramadhan na hasa katika kumi lile la mwisho, kama ilivyokuwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikuwa akifanya sana i'tikaf anapokuwa ndani ya Ramadhan na hasa anapoingia katika kumi lile la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Ndani ya maudhui hii hapa mwanzo kwanza tutaanza kuiangalia i'tikaf ni nini. I'tikaf ni nini, lakini kadhalika tutaangalia hukumu ya i'tikaf, na kama Allah subhanahu wa ta'ala akatupa tena muda, basi tutaweza kadhalika kwa siku ya leo kuizungumzia au kuyazungumzia masharti ambayo yatakayoifanya ibada ya i'tikaf iwe ni sahihi. I'tikaf katika lugha ya Kiarabu ni wanasema ahlul ilmi ni luzumu shay'in, ni mtu kulazimikiana na kitu. Kulazimikiana na kitu ndiyo al-i'tikaf katika lugha ya Kiarabu. Lakini katika sheria sasa ya Uislamu, ama ahlul fiqhi al-fuqaha, wanawachuoni wa fiqhi, wao wanasema kwamba al-i'tikaf luzumu al-muslim al-mumayyiz masjidan li ta'ati llahi azza wa jalla, ni Muislamu ambaye mumayyiz, Muislamu ambaye mwenye kujua baya na kujua zuri, akalazimikiana na msikiti kwa ajili ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo i'tikaf. I'tikafu ni kulazimikiana Muislamu ambaye ni mumayyiz. Mumayyiz ni yule Muislamu ambaye ni baligh, mwenye akili, akalazimikiana na msikiti kwa ajili ya kumtii Allah azza wa jal. Hii ndiyo i'tikaf katika sheria ya Uislamu. Hukumu ya i'tikafu ni sunna. Hukumu ya i'tikaf ni sunna, na kadhalika qurbatun ila Allah ta'ala, ni kujikurubisha zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika surat Al-Baqara, Mwenyezi Mungu anasema wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, na wala msifungamane na wanawake na hali ya kuwa nyinyi mpo katika itikafu msikitini, msifungamane na wanawake. Kwa hiyo aya hii au maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanatuwekea wazi sisi kwamba i'tikaf ni mtu kuwepo msikitini, ni mtu kufungamana na msikiti, ni mtu kulazimikiana na msikiti, lakini kipindi hiko wala msiwe na mafungamano na wanawake. Aisha radhiallahu anha naye anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallam, kana ya'takif, mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikaa itikaf al-ashr al-awakhir, katika kumi la mwisho. Mtume alikuwa akikaa itikafu katika kumi la mwisho min Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhani, hatta tawaffahu Allah, mpaka pale alipomfisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kiufupi hapa tunaona kwamba ajmaa almuslimuna ala mashru'iyatihi, kwamba Waislamu wamekubaliana juu ya usheria uliopo ndani ya itikafu, wa annahu sunna, na kwamba itikafu ni sunna, la yajibu ala almar'i, na si wajibu kwa mtu. Itikafu sio wajibu kwa mtu, Isipokuwa yule mtu ambaye atakayejiwajibishia yeye mwenyewe, atakayejifanyia wajibu yeye mwenyewe katika nafsi yake, ka an yandhurahu, kama vile akaweka nadhiri. Ukiweka nadhiri katika itikafu, bi maana ya kwamba itikafu kwako itakuwa ni wajibu, kwa sababu umejiwajibishia wewe mwenyewe kwa kile kitendo chako cha kuiwekea nadhiri. Imethibiti jambo kama hili kisunna ya itikafu, imethibiti ndani ya Qur'ani na imethibiti ndani ya Sunna na imethibiti ndani ya makubaliano ya wanachuoni kwamba itikafu ni sunna. Shurutul i'tikaf, masharti ya itikafu. Itikafu haiwezi ikasihi, haiwezi ikathibiti isipokuwa kwa masharti haya yafuatayo. Sharti la kwanza, mwenye kukaa itikafu analazimika, ni lazima awe Muislamu, awe ni mumayiz, yani mpambanuzi wa kujua hili zuri hili baya, lakini kadhalika awe aqilan, mwenye akili. Hii ni sharti ya kwanza, an yakuna almu'takif musliman mumayizan aqilan. Mwenye kukaa itikafu analazimika awe kwanza ni Muislamu, awe ni mumayiz, mwenye kupambanua baya na zuri, lakini kadhalika awe ni mwenye akili. Bimaana ya kwamba hapa tunasema fala yasihu al-i'tikafu min al-kafir, haisihi i'tikafu kwa kafiri, wala almajnun, na kadhalika haisihi i'tikafu kwa mwenda wazimu, wala sabii, wala kwa mtoto mdogo ambaye ghaira mumayiz, ambaye si mumayiz. Kwa hiyo fala yasihu al-i'tikafu fi ghairi al-baligh idha kana mumayizan. Hapa tunaona kwamba itikafu inasihi kwa yule ambaye si baligh, lakini atakapokuwa mumayiz, anajua hili baya na hili zuri, ingawaje hajafikia baligh, lakini akawa anajua hili baya na hili zuri, kwake yeye kadhalika inasihi itikafu yake. Wa kadhalika min al-untha, na hivyo hivyo hata kwa mwanamke. Kwa hiyo nia ya sharti la kwanza, mtu anayekaa itikafu ni lazima awe ni Muislamu mumayiz, mwenye kupambanua, lakini kadhalika awe ni mwenye akili. Sharti la pili an-niyya. Sharti la pili an-niyya ni kutia nia, kwa kauli ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote huambatana na nia. Kwa hiyo mtu lazima akusudie ile itikafu. Kwa hiyo anatakiwa mwenye kukaa itikafu akusudie kulazimikiana na msikiti katika ile itikafu yake, akusudie kujikurubisha na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kukaa kwake msikitini kwa ile itikafu yake. Kwa hiyo sharti la pili ni an-niyya. Sharti la tatu, an yakuna al-i'tikaf fil masjid, an yakuna al-i'tikaf fil masjid, itikafu inatakiwa iwe msikitini. Itikafu inatakiwa iwe msikitini kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika aya tuliyoitanguliza hapo kusema katika Suratul Baqara, wa antum aakifuna fil masjid, wa antum aakifuna fil masjid, na hali ya kuwa nyinyi mmekaa itikafu wapi? Msikitini. Na kitendo chake kadhalika Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alikuwa anakaa itikafu msikitini. Haijawahi kupatikana riwaya yoyote wala hadithi ya aina yoyote kwamba itikafu inafanyika katika sehemu nyingine isiyokuwa ya msikiti. Hakuna riwaya kama hiyo. Itikafu inafanyika msikitini, itikafu ibada hii inafanyika msikitini. Kwa hiyo sharti la tatu, an yakuna al-i'tikaf fil masjidi, itikafu inatakiwa iwe msikitini. Lakini sharti la nne katika masharti ya itikafu, an yakuna almasjidu alladhi ya'takifu fihi tuqamu fihi salatu aljamaa. Huo msikiti ambao mtu anaokalia itikafu yake uwe ni msikiti ambao kwamba inaswaliwa ndani yake swala ya jamaa. Swala ya jamaa ni lazima iwe hivyo. Hilo ni sharti. Hiyo ni sharti kwa sababu endapo mtu atakaa itikafu yake katika msikiti ambao haiswaliwi ndani yake jamaa, bimaana ya kwamba hapa mtu huyu itamfanya kwamba swala za jamaa zimkose, itamfanya swala za jamaa imkose.
Au kama itakuwa hazijamkosa swala ya jamaa, maana yake itamfanya mtu huyu awe anaikata itikafu yake. Yani bimaana ukifika wakati wa swala atatoka ndani ya msikiti atakwenda kwenye msikiti mwingine ambao unaoswaliwa jamaa, kitendo ambacho hapa itakuwa inahesabika ni mtu kuikata ile itikafu yake. Amma almar'a, amma mwanamke sasa, mwanamke fayasihu itikafuha fi kulli masjidi, inasihi mwanamke kukaa itikafu yake katika msikiti wa aina yoyote, sawasawa msikiti huo iwe inaswaliwa jamaa au sawasawa msikiti huo isiwe inaswaliwa jamaa, medhali tu pasipatikane fitna, isipatikane katika ile itikafu yake fitna. Na kama patakuwa kukaa kwake itikafu kutatokea fitna yoyote, basi mwanamke huyo atazuilika kufanya itikafu. Wal afdalu an yakuna almasjidu alladhi ya'takifu fihi tuqamu fihi aljum'a, lakini na ni bora zaidi ule msikiti ambao mtu anakalia itikafu uwe ni msikiti ambao huwa inaswaliwa swala ya Ijumaa. Hii ni bora zaidi. Hii sio sharti la itikafu, ingawaje hili sio sharti la itikafu. Sharti la itikafu kwamba ule msikiti hiyo inaswaliwa swala ya jamaa, lakini ni bora zaidi kadhalika msikiti huo huo pia iwe kadhalika inaswaliwa swala ya Ijumaa. Lakini kadhalika katika masharti, miongoni mwa masharti ya kukaa itikafu au masharti ya itikafu, sharti la tano, taharatu min alhadath alakbar, ni mtu kutaharika na hadath kubwa. Kwa hiyo maana yake fala yasihu itikafu aljunub, haisihi itikafu kwa yule mwenye janaba, wala alhaid, wala mwenye hedhi, wala nifasa, wala haisihi itikafu kwa mtu ambaye mwenye nifasi. Kwa nini? Liadami jawazi mukthi haulai fi masjid, kwa sababu mtu mwenye janaba au mtu mwenye hedhi au mtu mwenye nifasi haijuzu kukaa msikitini kwa watu kama hawa. Na kadhalika tunatakiwa tutambue pia, amma siyamu falaisa bisharti fil i'tikaf, kufunga sio sharti la itikafu. Kufunga sio sharti la itikafu kwa ile riwaya iliyopokelewa kwa Umar radhiallahu anhuma au Ibn Umar radhiallahu anhuma, anasema Ibn Umar kwamba anna Umara, hakika ya Umar, qala, aliwahi kusema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inni nadhartu fil jahiliya an a'takifa laylatan fil masjidil haram. Ya Rasulullah, mimi katika kipindi cha ujahili niliwahi kuweka nadhiri ya kukaa itikafu usiku mmoja katika msikiti mtukufu wa Makka. Niliwahi kuweka nadhiri kama hiyo nikae itikafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, aufu binadhirika, tekeleza nadhiri yako, itekeleze nadhiri yako. Hapa tunaona ya kwamba hakuna uwajibu wa saumu, kwa sababu falau kana sauman shartan lamma saha itikafuhu fi llaili, lau ingelikuwa saumu ni sharti la kukaa itikafu, basi bimaana ya kwamba isingesihi ile itikafu ya usiku, kwa sababu Umar aliweka nadhiri ya kukaa itikafu usiku, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia tekeleza nadhiri yako. Hakumwambia aje kutekeleza mchana aache usiku, bali alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Umar kwamba itekeleze nadhiri yako ya kukaa hiyo ya itikafu usiku. Hii ni kuonyesha kwamba itikafu na ibada ya saumu ni ibadatani munfasilatani, ni ibada mbili ambazo zilizojitenga. Kwa hiyo fala yushtaratu liihdahuma wujudul ukhra, kwamba haiwekewi sharti kwa kule kupatikana ibada fulani ndio ipatikane ibada fulani, kwamba sio ili itikafu isihi basi kupatikane na ibada ya somo, la, jambo kama hilo halipo kabisa. Kwa hiyo haya ni masharti ya itikafu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya machache ambayo tuliyozungumza, Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kuyafanyia kazi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.